Bwana, karibu katika exclusive ya ExZoom TV. Yani leo nawaletea mambo yanayo trend kwenye social media. Yani ni baada ya Zari the Boss Lady kutimba nchini Tanzania kuleta toto. Mambo mengi yamefunguka baada ya Mange Kimambi kuposti kwenye Instagram yake. Ameandika, jamani, mbona hamkuniambia shoga yangu kaja? Haya, asante kwa kuleta watoto. Haya, na wewe zamu yako kujidai na bwana. Sasa mume wako King Bey siro inamuuma sana. Si mke wa mtu wewe, si umeolewa kabisa mpaka ndugu zako na marafiki wakakupongeza kwa ndoa. Wewe si umeolewa Mandela Day mwaka jana wewe. Mbona mambo gani haya unafanya mke wa politician? Ila social media hizi jamani. Yani kumbe mtu ni mnene, picha akiposti huwezi jua. Ila huyu bibi sitokaa kumwelewa. Yani ana akili za kitoto mno. Yani shiti zote zile Diamond bado kapanda ndege hadi Bongo anajibebisha. This woman will never learn. Bye. Haya, Zari alijibu haya.
So nimesikia kuna wadada huko kilo 5 wanaumia mpaka wanaharisha na bado mtaharisha wiki nzima eti nimenenepa. Tumekuwa lockdown 5 months going 6. Tulikuwa haturuhusiwi kutoka, we cannot go anywhere, we cannot do anything, yani tunakaa ndani. We umewahi kufungiwa kwenye nyumba miezi 5 karibia 6, hutoki, hufanyi chochote, uko ndani. It becomes so crazy. Sehemu unaenda fridge, stove kupika, sebuleni kukaa, and plus it was South African winter. Hamna sehemu tunasema, oh, we can go and swim in the back.
You could do at home, Mama T. You could do at home.
Yeah, but I did. I used to work out, but it just got 5 fucking months.
That's an excuse.
Lakini yeah, lakini sasa hivi nasikia kuna watu wanauma Zari kanenepa.
You could do the gym.
It's so easy to put on weight and it's so easy for me to lose the weight. Sasa hapo ulipo kama unaumwa because of my life. So we're just going to talk about the public law of courts. Public law of courts is more like your public opinion. Like, I am the one who's putting on the weight. You're the one who's having a headache. I don't understand how I am the one who's putting on the weight. You're the one who's having a headache. Or the pain. Like, I'm not even sure what I'm supposed to say, but it is what it is. When people are skinny, they have HIV, the stressing and all these things. When people are fat, she's so fat, she's ugly, she's shapeless, she's whatever. I'm beautiful in my own skin. Whether I'm skinny or I'm fat or I'm medium, I am beautiful. And me being beautiful is not just about my size. It's a whole lot of things that contributes to me being beautiful. So let people be, you know. Let people be who they want to be. If I'm putting on weight, I'm going to work on it. If I'm losing weight, I'm going to work on it. If I don't look good, whatever. Just let
Haya jamani, haya tukimwangalia huyu Mange Kimambi mwili wake unaonekana ni slim, sio mnene, sio mwembamba sana, lakini ni mwembamba. Ndio maana alikuwa na mziaki akisema we ukimwangalia mtu kwenye picha huwezi kuamini kama ni mnene. Ukimwangalia yeye hapo ana figure fulani hivi inaitwa English figure, yani mwembamba mwembamba hivi. Yeah. Una moja ya picha zinaonyesha na pia na akienjoy life huko California akiwa na mtoto wake ambaye inasemekana sasa ni mzungu. Yeah. Subscribe, like and comment.